Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko.
Yohana sura yake ya 5 mstari wake wa 28 na 29 inasema hivi: msishangae kusikia haya, kwa maana saa inakuja ambapo wale walio makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka nje. Wale waliotenda mema watafufuka wapate uzima, na wale waliotenda maovu watafufuka wahukumiwe. Pokeeni neno la Bwana.
Alizaliwa pa Rumangabo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1944 na amefariki tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Ni kusema amefariki akiwa na miaka 80. Alifanya ndoa na mpenzi wake SEKWARE Bigirimana Jean mnamo mwaka wa 1963 Pakayenzi, Grupema Kisigari, Rutshuru, pamoja na mumeo. Waliishi maisha ya kimisionari kusema evangelist. Walianzia kazi hiyo pa Kibumba, wilaya wakati ilikuwa ya Bukumu, tangu mwaka 1963 na aliendelea akienda Pamweso kazi hiyo wilaya ya Mweso. Alikuwa mwongozi wa wilaya ya Mweso. Kama tena Pagomba, kiongozi ya wilaya Mukoto, na akahama tena Rushanga, wilaya ya Jomba. Wazao wake, jumla ya watoto waliozaa ni watoto 10. Muwale 10 watoto wenye wakingali hai ni 8, waliokufa ni wawili. Wajukuu alikuwa na sasa ana wajukuu 39, na katika wale wajukuu watoto wa wale wajukuu ni 10. Hii ndio historia fupi ya mama huyu. Huyu mama sasa anafariki kutokana na maradhi ya roho iliyokuwa inamsumbua sana.
Asante kwa sababu umetusamehe dhambi. Tuna Yesu ambaye ametukomboa na kifo ambacho kilikuwa na mwanzo wakati dhambi ilianza na kina mwisho, kwa sababu tuna mkombozi wetu Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe. Asante kwa umati wa watu hawa ambao wamekuja kusindikiza mama. Kitu ambacho tunakuomba ni kwamba utulize mioyo ambayo imevunjika, ufariji jamaa, uwape matumaini, uwakumbushe ahadi za kurudi kwako mara ya pili. Ikiwa mama amelala ndani yako, ikiwa na wanafamilia wataendelea kukuamini, asubuhi ya ufufuko wataonana na jina la